Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Niko Makobola. Ni katika ule mwendelezo tu wa kukutana na watu mbalimbali kuzungumza nao kuhusiana na kinachofanyika hapa leo. Ni siku ya pili, tulianza jana na leo siku ya pili. Niko na chef de secteur wa Tanganyika John. Karibu sana chef.
Asante sana bwana mtangazaji.
Watu wanaokuangalia kupitia Tanganyika TV, unaweza kutuambia ni manufaa, impact gani ambayo Mwalo imeletea sekteri ya Tanganyika kwa ujumla?
Kutaja impact kwa ajili ya sekta ya Tanganyika tu kuhusu Mwalo, nawaza ni kupunguza ngazi yenyewe ya kazi inayofanyiwa na Mwalo.
Tunazungumzia kwanza kwa Tanganyika kwanza.
Ndo nataka nizungumzie. Mwalo kwanza kiujumla ni mawazo ya kutaka kurekebisha mauaji iliyokuwa ikifanyiwa kimbari na ambayo tunataka kutokomeza kabisa ili tuhakikishe kwamba hakuna mauaji ya kimbari kama hiyo iliyopitika. Na ikiwa kwa ujumla nchi yetu ya Kongo ina haja ya utulivu, usawa wa makabila na usalama, ina maana kwamba sisi sekta ya Tanganyika kwa ubinafsi ni tuna faida kubwa ya kupokea mkutano huu wa Mwalo ambao inakuwa ni kitofu cha ufumbuzi na utafutaji wa huu usalama na kuishi pamoja kwa watu.
Imekuwa ni endelevu na itakuwa ni endelevu mwaka jana, mwaka huu na mwaka unaokuja. Utofauti gani wa mwaka jana na mwaka huu?
Unajua kwamba mwaka huu kuna matatizo. Si umeona nimevalia barakoa. Ina matatizo ya ugonjwa wa COVID-19 na pia tuna vita vilivyopitika tena huko katika hii sekta ya Tanganyika huko vilimani na ambavyo vimesababisha watu kuhama maskani yao. Tuna wahamiaji ambao ni wengi katika maeneo yetu, na kwa hivyo watu wakiwa wameyahama maskani yao wanakuwa na upungufu wa kiuchumi. Yaani uchumi sio kama ulivyokuwa mwaka jana. Na pia kuna ile corona COVID-19 ambayo ni ugonjwa ambao unatisha na unapunguza pia uchumi.
Kuna swali moja ambalo lilikuwa linazunguka sana kwa watu wakati barabara ilikatika hii nambari 5.
Ndio. Ndio.
Ikapita pita kwamba chef de secteur wa Tanganyika akainitiate watu na kwenda kuchimba barabara kwa juu.
Ndio.
Kwa nini ulifanya vile wakati ni kazi ya serikali kushughulikia?
Unajua kwamba mimi mwenyewe ndo serikali.
Serikali kuu ya kitaifa.
Sio kwamba tu mpaka serikali kuu inaweza ikaje kutatua tatizo la watu wanaotembea kwa miguu, watu wanaotembea kwa bodaboda, pikipiki, wanaotembea kwenye baskeli ambao walikuwa tayari na matatizo makubwa.
Huoni kama ile ilisababisha serikali kulemaza sasa kusema tayari washakuwa na barabara tuache hii?
Hapana, bado magari yanapita katika hiyo barabara ambayo inaharibika. Na kuna magari ambayo imedondoka kwenye bahari hapo Luanga, sehemu za Uvira.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ina wajibu huu wa kufanya, wa kuendeleza hiyo kazi ya kutengeneza, ya kukarabati barabara. Lakini unajua kwamba ni shida kubwa kwa vile barabara yenyewe inahitaji bajeti kubwa sana. Inabidi serikali ibaki chini ipangilie. Unaona, sio kazi rahisi ya kuanza tu kufikiria eti tunaanza, hapana. Inabidi bajeti kwa sababu barabara imeharibika, sio sehemu tu za Tanganyika, sehemu za Uvira. Unasikia huko sehemu za Luanga gari zinalala barabarani, zimoja zinaishia ngambo za Sangi kule, zingine zinatoka huku zinakwenda kupokezana watu. Barabara ina matatizo, mabomoko ya mingi, na kwa hiyo inabidi bajeti ambayo inaambatana na kutengeneza barabara kwa kiasi kile.
Nakushukuru sana chef.
Ni mimi nawakushukuru.
Alikuwa ni Chef John, chef de secteur wa Tanganyika kupitia pia Tanganyika TV. Asante sana.
Haya, nashukuru.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.